A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Sheikh Walid Alhad TV, leo tumekutana tena kwa lengo la kuendelea na darsa, na alhamdulillahi rabbil alamin tuko naye hapa tayari Sheikh wetu Sheikh Walid Alhad bin Sheikh Umar Akawambwa kwa ajili ya kutuelimisha juu ya masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu. Na leo Shekhe ametuandalia kitu kuhusiana na jambo zima la kusamehe. Kumekuwa na mambo tofauti tofauti katika jamii ambayo tunaishi huko majumbani, mitaani. Imefikia pahala watu wakikoseana inakuwa ni gumzo kubwa, mtu hataki kumsamehe ndugu yake, hataki. Nafikia pahala mtu anamwambia kabisa ndugu yake, mimi na wewe tusizikane, tusijuane mpaka kesho kwa Mungu. Alhamdulillah, tunaye shekhe, tutampelekea jambo hili, yeye atuambie jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka liweje. Sheikh Walid, karibu tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala habibi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah, amma ba'd. Mtukufu mtazamaji wa TV yetu ya Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Omar Kawambwa, nikukaribishe tena katika kipindi chako unachokipenda, kipindi chenye kulenga na kukusudia kukumbushana na kuelekezana mambo muhimu, hususan yale yanayohusiana na maisha yetu ya Uislamu. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe wote katika maisha mema anayoyaridhia ya mwenendo wa dini tukufu ya Uislamu kama anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, akiwa na maana yoyote anayechagua na kuhitari na kutumia mfumo usiokuwa wa dini ya Kiislamu, huyo jambo hilo hapa duniani halikubaliki, maana yake dunia pia itamkataa, na sio duniani tu, kwa vile baada ya dunia hii tutarudi akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye hata huko akhera atakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida ya darain, tupate faida ya duniani na pia tupate faida ya akhera tukirudi kwake. Tusemeni amin. Pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ukamilifu wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuwe katika zumra na kundi lake kama alivyotuahidi kwamba yeye anakwenda, inna mau'idakum haudhi, hakika kiaga chenu au tutakutana mimi na nyinyi katika kisima changu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba watafufuliwa wakiwa katika kisima chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyotangulizwa kusema ni kwamba leo katika mada yetu tutazungumzia jambo zima la kusameheana. Naam, imekuwa ni kawaida hivi sasa kwa sababu ya watu kusahau malengo ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kutuletea maadili mema, kutuletea tabia tukufu, tabia njema, kama alivyosema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumwa ili kuja kukamilisha tabia njema. Sasa imekuwa jambo hilo limesahaulika, binadamu anaishi vyovyote anavyoona yeye tu. Miongoni mwa vitu vilivyosahaulika ni kusamehe watu. Sasa hivi kila mtu anachofanyiwa basi anataka kupatiliza, kujilipiza. Akipigwa naye apige, akitukanwa naye atukane, akiibiwa naye aibe. Tena anaonekana yule mtu mwenye kusamehe watu katika zama tunazoishi sasa ni mjinga kabisa. Kwa nini unasamehe? Tena unaweza kuambiwa bwana, tuachie mambo hayo bwana, sio tena maneno makubwa makubwa, usiwe mjinga wewe, kakuibia kakuibia bwana, mfunge. Kwa kusema ukweli ni jambo ambalo silo aliokuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio aliokuja kutufundisha hata kidogo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalul fadhail, bora katika mambo bora. Afdalu kaanza na wizani wa af'al. Waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua kitu kianza katika wizani wa af'al. Kwa hiyo afdalul fadhail, kuna mambo bora, lakini bora katika hayo mabora akayataja mambo matatu. Ya kwanza, antasila man qata'aka, ni kumuunga yule aliyokukata. Yani mtu amekushiti, hana mpango na wewe, wewe mfate fate tu. Kitu kigumu, sio mchezo, kitu kizito sana, kwamba mtu hana habari na wewe, lakini wewe unajipendekeza kwake. Antasila man qata'aka, muunge aliyokukata. Kama mtu amefanya jambo likasababisha wewe kukatikiwa hata na maisha, wewe ukimuona muungeie maisha yake. Sio mchezo, sio jambo dogo, lakini Mtume anasema ni jambo kubwa, afdhalul fadhail. Na kila siku unaona maisha tunayoishi hivi sasa, kwa sababu maisha yamegubikwa na ushetani mkubwa na kusahaulika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akiamka asubuhi anatafuta wa kumwangusha na kumkwamisha na kumwekea vikwazo. Makazini tunaona, mashule tunaona, katika mambo ya biashara tunaona, shekhe mpaka misikitini tunaona. Yani hataki mtu aone wewe unaendelea na unapata manufaa, atatafuta cha kukifanya ili uanguke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ukimgundua mtu kama huyo wala usimpatilize wewe. Muunge, na ukiweza basi muhusie, unachofanya kaka au unachokifanya mama sio kizuri. Sisi hapa binadamu tumeletwa duniani, kila mmoja na riziki yake, na haiwezekani mtu akala riziki ya mwingine. Fanya shughuli zako, jishughulishe na yanayokuhusu, waacha yanayonihusu mimi. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa wema wa dini hii ya Kiislamu, ili Muislamu aonekane amewiva ule Uislamu, ni kuacha yasiyomhusu tu. Na ukweli nikwambie ukweli, yanayokuhusu mwanadamu ni mengi kuliko yasiyokuhusu. Kwa nini ushughulike na yale machache ukaacha mengi uliokuwa nayo? Yanayokuhusu ni mengi, yasiyokuhusu ni machache. Basi shughulika na haya mengi yanayokuhusu wewe, jipangie muda ushughulike na mambo yako yanayokuhusu, na utaona dunia hii inakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia hayo mambo. La kwanza, antasila man qata'aka, kumuunga aliyokukata. La pili, gumu zaidi, watuutia man haramaka, kumpa aliyekunyima. Wewe leo unamuomba mtu kitu hakutaka kukupa, kesho akakujia na haja, mpe. Wewe usijali kwamba leo unamwambia leo umesahau, si wewe ulikuwa na matatizo kadha kadha kadha, umesahau. Basi imekuwa mbaya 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 kweli kweli hivi sasa hivi watu wasaidiani. Utamkuta mtu leo yupo katika nafasi, unamfuata akusaidie, akusaidie. Kesho umepata wewe nafasi, anakujia na tatizo kama lile, na wewe unajilipiza kule kwamba na mimi leo ndio mimi rais sasa, au mimi sasa ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa, au mimi sasa ndio mudiri wa shule fulani au madrasa fulani au kampuni fulani, au sasa mimi ndio polisi. Ukatumia upolisi wako kwa ajili ya kuwaponda ponda watu. Sio Uislamu. Mtume anasema moja katika mambo bora katika yale mabora mengi, bora zaidi, watuutia man haramaka, kumpa aliyekunyima. Hili linafika sasa hivi hata wanawake wanasumbuka sana, watoto wa kike, kwa sababu tu huwa wakafatwa, wakatongozwa, akatakiwa kwa njia isiyokuwa za halali, kisha kesho anakujia mwanamke yule yule kwa tatizo kama lile, unaambia sasa nipe nikupe. Iko mitaani humo tunaona kuna visa vipo humo, tukisoma katika vitabu na historia vinaelezea. Kuna watu wamepanda daraja ya uchamungu kabisa na wakasaidiwa katika matatizo ambayo kwamba hakuna anayeweza kusaidia katika njia za kibinadamu, kwa sababu tu aliwahi kulifanya jambo akamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsaidia yule ambaye kwamba yeye alimtarajia amsaidie huko nyuma, lakini akakataa kumsaidia. Leo kamjia katika matatizo yake, naye akamwambia basi mimi nitakusaidia kwa sababu wewe ule umenijia umekwama. Na jambo la tatu, watasfah amman dhalamaka, na kumsamehe yule aliyokudhulumu, aliyokuibia, aliyokutukana. Zote ni dhulma hizo.
Aliyokuangusha, aliyokuweka mbali, wewe msamehe. Na hiyo ndio ngumu kweli kweli. Leo mtu kakutukana mbele za watu, unaona tabu, kwa nini unitukane? Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unafanyaje? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wetu, Mtume ndio kudwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Wangapi walimdhulumu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umesahau wewe kisa cha kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, wakati watu wa Maka walimfukuza, tena sio kumfukuza, walikusudia kumuua kabisa. Zilipita rai afanywe nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walisema afungwe, wengine afukuzwe. Ibilisi akaambia yote hayo mambo ya kijinga. Mkimfunga iko siku atatoka, mkimfukuza atapata nguvu, atarudi hapa, atakuwa na nguvu, atatuangusha. Huyu dawa yake kumtoa kabisa katika maisha ya ulimwengu huu, tumuue. Wakajitokeza watu mashababi wengi, lakini idadi yao kama hivyo 12, wakakaa nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanataka wamuue. Mwenyezi Mungu akaleta pale askari wa usingizi. Kama inavyojulikana, usingizi ni neema, usingizi ni askari, usingizi ni adhabu. Lakini hapo ulikuja usingizi wa kiaskari ukawapata wale waliotoka kwa ajili ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalala. Mtume akatoka nje ya nyumba yake huko, akachukua mchanga akawatia usoni wale, akisema wajalna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Akaenda zake, lakini ikawa lengo la wale kuja kumuua. Alipokwenda Madina akakaa sallallahu alaihi wasallam, akapata nguvu na akarudi kuichukua Maka yake, Maka aliyozaliwa, Maka ya ndugu zake, Maka ambayo kwamba ndiyo kwenye kiliko katika kitovu chake. Aliingia na jeshi kubwa sana na watu wakakamatwa wengine, ikawa wanasubiri nini watafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwauliza, ma dhannukum anni fa'ilu bikum, nyie mnadhani mimi nitawafanya nini? Wakasema sisi bwana hatujui chochote, lakini tunajua wewe ni mtoto mwema, lakini mtoto wa watu wema, wewe mtu karimu. Mtume aliwaambia tu wale watu, intaliku au idhhabu antum tulaqa, nendeni mko huru leo, siwafanyi chochote. Na kuna mmoja alikamatwa na mtu mpinzani wake akasema leo mimi ndio utanikoma. Vipi? Akamfunga katika kiguzo, katika viguzo vya mitende, akasema alyaumu yaumul marhama malhama, alyaumu yaumul malhama, leo ndio siku ya kula na nyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akamkuta yule mtu ananing'inizwa kichwa chini miguu juu, akaambia ya Rasulullah, umewatuma watu waje kutupiga piga, angalia nilivyofungwa. Mtu mmoja akapita katika watu wako akasema alyaumu yaumul malhama, leo ni siku ya kula na nyama. Akaambia hapana, hakuelewa. Leo alyaumu yaumul marhama, akabadilisha tu pale kwenye lamu akaweka re, leo ni siku ya kuhurumiana, sio siku ya kula na nyama. Akaambia mfungueni, akafunguliwa. Ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ameyapata wapi mafundisho hayo? Ni katika Qur'ani, Suratu Shura aya namba 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman afa, mwenye kusamehe, wa aslaha, na akapatanisha na watu wakapatana, fa ajruhu ala Allah, mtu huyo malipo yake kwa Mwenyezi Mungu. Fa ajruhu ala Allah, imetumika ala, kwa hiyo unajua lugha ya Kiarabu. Fa ajruhu ala Allah, yani malipo yake ni haki ya Mungu, amejilazimisha Mungu. Maana kuna fa ajruhu lillah, kuna fa ajruhu min Allah. Mungu amefa ajruhu ala ala, manake ni haki isiyo pingika, haki isiyo kengeukwa. Fa ajruhu ala Allah. Kwa hiyo wewe ukisamehe na ukapatanisha watu wakawa watu hawagombani, malipo yako ni haki ya Mwenyezi Mungu kukulipani, ni wajibu wa Allah kwako wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye hana mambo ya ujubu, lakini kwa namna alivyotuambia hapa fa ajruhu ala Allah ni kuonyesha kwamba malipo yako mema yamethibiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Wewe ukiwa unalalamikia hulipwi na mwajiri wako, hulipwi na mfanyakazi wako, lakini unaonaje kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani mshahara usiokengeukwa. Tusameheane sana, lakini sio kusameheana, tuhakikishe tunapatanisha watu tuliona wamegombana, tuwaambie hebu kupataneni, muishi pamoja. Ndio maisha aliyokuja kutufundisha Uislamu kupitia ulimi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kisa kimoja kinakipenda sana, kinavutia kabisa, Nacho kilimkuta mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mwingine ni Abdullah ibn Mas'ud. Tena kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa na yeye ni kiongozi au amiri wa mji wa Kufa. Aliwahi kwenda sokoni siku moja kwenda kununua haja zake, na kama unavyojua viongozi wa Kiislamu hawa sio kama viongozi wa nyakati zetu sisi. Mtu alikuwa anatembea hana gari, hana farasi, anatembea kwa miguu kabisa, lakini tunamjua na tunampa heshima yake. Huyu ni fulani katika viongozi wetu, na hakuwa ana gojegoje, maana kiluko kazunguka huku kuna mpambe, huku kuna bouncer, huyu sijui kashika panga. Walikuwa ni watu kwa sababu ni wema, hakuna mtu anaofikiria kuwafanya chochote, na walijisabilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaingia sokoni kwa ajili ya kununua haja zake, na watu wa zamani ilikuwa pesa zao wanaziweka katika imama, yani katika kilemba. Kashachagua, nataka embe, nataka ndizi, nataka samaki kidogo, nasikia sana mchele. Akawekewa, anafungua kilemba chake atoe pesa, kumbe pesa hana. Ilikuwaje? Akasema jamani, nimeingia sokoni na pesa zangu, bila shaka kuna mtu itakuwa kaniibia mimi. Na kweli kumbe ilikuwa kuna mtu kamuibia, na kuna baadhi ya watu wamemuona. Wakaambia kweli Amiri Muuminin alikuibia huyu. Akakamatwa yule mtu. Imeanza tena zogo pale, mwingine huwa huyu faqta yadahu, kata mkono wake, mwingine anampiga mitama, waliopiga kabali mpiga kabali, wenye kupiga usukuo na masingi walipiga vita moja kwa moja, tabu namna moja. Abdullah ibn Mas'ud akawaambia hapana, uturuku, mwacheni, mwacheni huyu. Akasema maneno ambayo kwamba mimi nimeyapenda, akasema Allahumma, Allahumma in kana kad akhadhaha fa huwa wa huwa muhtajan lah, ikiwa amezichukua hizi pesa hali ya kuwa anazihitajia, faqdhi lahu hajata, Mwenyezi Mungu mkidhie haja yake. Ikiwa akazichukua ana haja nazo, ana njaa na nini, sometime wizi umempelekea, sababu yake kubwa ni njaa na alikuwa na deni, kaona achukue pesa za Amiri al-Mu'minin, basi ikiwa amezichukua hali ya kuwa ana haja fulani, mkidhie haja yake, Mwenyezi Mungu. Sawa. Lakini ikiwa amezichukua inkana kad akhadhaha wa laisa lahu min haja, amezichukua lakini hana haja yoyote katika hicho alichonichukulia, basi nakuomba Mwenyezi Mungu faj'al jaalia hichi alichokifanya akhira maasiya, ndio maasi yake ya mwisho, yusika biha ya Allah, aliyokuasi Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu wa haki, ikiwa amechukua kwa maasi tu, basi fanya Mwenyezi Mungu baada ya maasi haya asirudie tena kukuasi. Hawa ndio watu waliomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kipindi hiki cha leo kitukufu, nasi tukiyasikia maneno haya tujaribu kujipamba kwa sifa kama hizi. Na wallahi sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Mtu kakutukana na wewe usimtukane. Kuna maneno tunayasikia kwa watu wasema man istughliba wa lam yaghlab fa huwa alhimar, mwenye kukasirishwa kisha asikasirike huyo ni punda. Haya maneno yanasema kuonyesha binadamu namna alivyo. Huwezi ukatukanwa ukacheka, na huwezi ukachekeshwa ukakasirika. Binadamu alivyoumbwa, akichekeshwa atacheka, akitukanwa atakasirika. Lakini haina maana sasa upatilize baada ya hasira zako. Umesahau kile kisa cha yule mtu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekujia niusie. Mtume alimwambia neno moja tu, wasia wangu la taghdab, usijadhibike, usikasirike, usiwe na ghadhabu ghadhabu. Akamwambia tena, naomba niusie. Akamwambia la taghdab, usikasirike brother. Ah, ya Rasulullah, niusie. Yani alikuwa anataka labda azidishiwe. Ambaye wasia wangu leo mmoja tu, hasira hasara, la taghdab. Kwa hiyo tusikasirike, tujitahidi kukimbia hasira zetu. Kuna aya nyingi sana, hadithi nyingi sana. Chukua aya hii ya mwisho namalizia kabisa. Mwenyezi Mungu anasema khudhil afu, chukua msamaha. Yani umejalia kule kusamehe kama kitu maalum hivi, chukua wewe unatembea tembea nacho. Mwenyezi Mungu atujalie hali ya kuwa sisi ni wenye kuyasikia maneno na tukafuata yaliokuwa mema. Atujalie sisi kamala almutabaa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ili tuyapate yale waliyopata watu wema. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nikuhusie na nikukumbushe usiache kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata mazuri, na uwe unatuma linki hizi kwa wale wote unaowapenda, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ghaya ya mapenzi, anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapende Penda wapate watu, kila unachokipenda ukipate wewe. Maadamu wewe unapenda kufuatilia channel hii, basi wakumbushe na wenzio wapate kufuatilia. Wote Mungu atujalie tupate thawabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wala afwa minkum.
Na mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Sheikh Walid Alhad TV, maneno ndo haya ambayo ametoka kutusomesha na kuelimisha na kutuelimisha shekhe wetu. Tusiyafanye kuwa ni burudani. Manake watu wengi siku hizi tunachukulia mawaidha au maneno, masomo mbalimbali ambayo wanatuletea mashehe wetu kuwa ni kama burudani. Maneno haya tusiyafanye kuwa ni burudani, tuyachukue lakini pia tuyahamishie katika maisha yetu ya kila siku. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako ya Sheikh Walid Alhad TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.